Muhimu sana kutembea na uwezo kuliko udhaifu. Kama kuna kitu ambacho chochote kilitokea, iwe ni hasara, iwe ni shida gani imetokea, lakini usifike mahali ukajikuta kwamba unashindwa kuendelea na maisha ya kawaida kwa sababu tu ya ule udhaifu ambao umejitokeza. Never. Kuna uwezo ambao upo katikati yako, na ni uwezo mkubwa tu, sio uwezo mdogo. Gideoni hakuwahi kujua ya kwamba ule uwezo ambao uliokuwa ndani yake ni wa kuokoa taifa. Alitembea na nira ya umaskini, tena anajiona maskini sana katika taifa na katika kabila la Manase. Anajiona mdogo sana katika nyumba ya baba yake. Ni watu wanahangaika na udhaifu. Unakutana na mtu anakuambia, mimi bwana sikupata nafasi ya kusomeshwa. So kama hukupata nafasi ya kusomeshwa, basi ndio maisha yangu yako hivi hivi. Mimi bwana niliachikaga, sijui nilichumbiwa nikaachwa, kwa hiyo basi najiona kama mwenye kisirani. Ha? Kweli? Umeishia hapo? Mwingine nilianza biashara ikafa, baada ya hapo basi. Na mwingine nilikuwa nafanya hiki na hiki na hiki, lakini basi. Haiwezekani kafikia hapo. Kuna zaidi ya hapo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya, alafu mpigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Nina case study chache hapa ambazo nataka nizungumze kidogo juu ya uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Na kuna vitu vingine hata wakati mwingine mtu ana pretend, anajaribu, anaenda kiugumu. Yaani anajua kabisa anaenda kiugumu, lakini yupo tu kwa sababu na watu wengine wasimuone kivingine. Yaani anakazana na ustaarabu. Waswahili wanasema unakufa na tai shingoni. Kijana mmoja pale Kariokoo akawa na biashara za kwenda China. Kienda akirudi na container hasara. Ana madeni benki, mwisho akajikuta ana deni la karibu milioni 70 na halilipiki na hana tena uwezo wa kusafiri kwenda China. Akaja ofisini kwangu, nikazungumza naye. Akaniambia nataka kujiua. Nikamwambia usijiue, bado una uwezo uko ndani. Enenda na uwezo wako huu. Akaniambia upi? Hapa nilipo maduka nimefunga, sina uwezo wa kuendesha. Nilikuwa nina fedha kidogo zimeisha. Nikamuuliza una mtaji wa kiasi gani? Akaniambia kwa sasa yani nimejipiga piga mtaji wangu haufiki hata milioni 2. Na ninadaiwa na benki zaidi ya milioni 70. Na nina madeni mengine mbali ya hayo benki. Na ninaona bora nijinyonge. Nikamwambia usijinyonge, bado kuna uwezo ndani yako. Unajua kilichotokea? Nikamwambia nenda kaombe Mungu akusaidie ufanye research upate biashara ya kufanya. Akaniambia mchungaji, kama nimeshuka kwenye ndege kutoka China, nilikuwa naenda na milioni 300, unaniambia nikatafute biashara ipi ya milioni 2 itakayoondoa na hilo deni la benki na nyumba yangu inataka kuuzwa. Nikamwambia kuna uwezo ulioko ndani yako. Tukazungumza, tukaombeana, akaondoka. Alipoondoka usiku akakaa nafikiri sana, akapata wazo la kufungua genge la kuuza ndizi, matunda matunda, yani genge la kuuza matunda matunda, matunda mengi mengi, aina variety nyingi nyingi. Akapata wapi? Kunduchi. Sasa akarudi akaniambia nimefikiri kufungua genge kule Kunduchi. Nikamwambia sawa, umewaza vizuri, ngoja tuombe. Alitumia mtaji wa chini ya 500,000 ndani ya miaka 3, kwa sababu anaenda kununua ndizi pale Kariokoo 50 50, pengine akinunua kwa jumla 50 50, akifika Kunduchi ndizi ile ile moja anauza 350 400. Faida yake ni mtu aliyekwenda China mara 3 na halipi wala TRA. Shida ni ustaarabu na kuonyesha tiketi za ndege na kuaga kwamba kesho naruka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Watu waone na wewe umefika airport. Waache wanaokwenda airport waende, ujue wanavyokwenda. Wewe kama ni wagengeni, piga genge kieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya miaka 3 alilipa lile deni na leo amejenga nyumba kubwa sana. Na sasa ameacha na biashara za kufungua maduka, bado ana genge. Anachohangaika nacho ni kununua viwanja na kujenga apartment. Navyoongea na wewe, ana wapangaji wanaopokea, anayepokea kodi kwa dola zaidi ya nyumba 10 hapa Dar es Salaam. Lakini nilo genge limepitia hapa. Hangaika na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Unaniambiaje? Kuna mama mmoja alikuwa na CPA, amesoma master's degree ya Ya accountants. Baadaye akaenda akasoma masomo ya uhasibu. Kwa hiyo alikuwa na CPA yake nzuri sana na anafanya kazi kwenye shirika la insurance, na kila mara yuko pale anajiona ni kazi, lakini ikifika tarehe 15 hana hata 100 nyumbani. Amekaa kwenye nyumba ya kupanga, anakwenda kazini na daladala, hana maisha. Lakini kwa sababu ana CPA na ni msomi, yuko ofisini. Na siku moja mtu mmoja akaenda kwenye hiyo ofisi kwa swala la insurance. Alipofika pale wamediscuss na bosi mwenye hiyo ofisi ya insurance, akakaribishwa chai. Kunywa chai, akaletewa chapati nzuri sana. Ndipo akamuuliza yule bosi, hivi chapati hizi mnapata wapi? Huyu mmoja anayekwenda pale insurance tayari ana bakery yake na alikuwa anatafuta mpishi wa chapati, alikuwa hajapata. Akamwambia, bwana, kuna afisa wangu mkubwa hapa, mhasibu wetu hapa ndani, na actually ndio chief accountant wetu hapa, yeye ndio anapika nyumbani anatuletea. Akajaribu kuzungumza na yule mama, tafadhali unaweza ukaacha kazi na ukaja kupika? Akasema, are you serious? Yaani niache kazi ya niliyosomea na profession yangu nilionayo, nije hapa kwa ajili ya kuja kupika chapati kwenye bakery yako? Are you crazy? Akaambia, basi kama wewe hauji, tunaomba utusaidie, utufundishie vijana wetu. Akamuona kama mara ya kwanza akamuignore, mara ya pili akamwendea tena, mara ya tatu tena akamshawishi, mara nyingine akaamua kutokea, akamwambia sawa, nitakuja niwafundishe. Lakini wakati anakuja akasema, kwa nini nisipike mwenyewe? Kwa hiyo akaingia mkataba, akaamua kupika chapati. Ilivyomlipa mwezi wa kwanza, alikwenda kuresign kazi mwenyewe, kwa sababu alijikuta zile chapati zinamlipa kuliko mshahara wake wa CPA na masters. Mwezi mmoja ni kama miezi mitano kule akikaa. Mwisho akaamua kubaki, akarudi kabisa kufanya kazi kwenye ile bakery. Leo amefanya kazi miaka 20 na CPA na masters, hakuwahi kujenga. Ndani ya miaka miwili amenunua kiwanja, amejenga, watoto wake wanaenda shule, amekuwa na uwezo wa usafiri wa gari yake binafsi. Chapati hakuwahi kwenda darasani. Tulipomuuliza akasema alikuwa anakaa na bibi yake mzaa mama, bibi ndiye alimfundisha chapati. Kwa hiyo masomo yote aliyosoma na mahangaiko yote yalikuwa hayana maana, chapati ndio ilikuwa dili kwenye maisha ya kwake. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Hebu nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie nenda kwa uwezo wako ulionao. Una uwezo ulionao. Wenye madigrii ni uwezo wao, wenye PhD ni uwezo wao, walio maprofesa ni uwezo wao, wenye makampuni ni uwezo wao, na wewe ulivyo ni uwezo wako kwako. Lazima utembee na uwezo ulio nao. Wako wapi akina Gideon hapa ambao wanasema jioni ya leo tunaenda na uwezo tulionao? Tutatembea asubuhi na uwezo tulionao, tutatembea mchana na uwezo tulionao, natembea jioni na uwezo tulionao. You are not empty. Kuna kitu ambacho kipo kwenye maisha yako. Piga makofi. Hallelujah.